Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammad sayyidi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremshe rehema zake kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwa fil iman, moja kwa moja tukiwa tunaingia kwenye mada yetu ambayo tutakuwa tukikumbushana bitaufiki Subhanahu wa Ta'ala kila siku ya Alhamisi, ambao si nyingine ni mada ya tathhirul qulub, kutahirisha nyoyo, ambao kwamba tukizungumzia neno alqalb, tukizungumzia neno inayoitwa roho, huwa tumezungumzia kiungo kizito zaidi kwenye mwili wa mwanadamu. Tumezungumzia sehemu engine ya mwili wa mwanadamu. Ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kutuambia, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokeleka kwenye Sahihain, akieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi iliyopokelewa na Abi Abdillahi Nu'man bin Bashir radhiyallahu ta'ala anhuma, aeleza asema kwenye hadithi ndefu iliyokuwa Mtume aelezea innal halala bayyin. Mwisho wa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa azungumza asema, ala wa inna fil jasadi mudghatan, hakika si lingine ndani ya mwili kuna ukinofu. Idha salahat, wakati kinofu hicho kitakuwa chenye kutengea, salaha aljasadu kullu, basi tutambue kwamba mwili mzima utakuwa umetengea. Wa idha fasadat, na wakati kinofu kama hicho kitakuwa chenye kuharibika, fasada aljasadu kullu, basi tutambue kwamba mwili mzima utakuwa umeharibika. Ala wa hiya alqalb, Mtume atuambia si lingine ni qalb, roho. Ndio wanatueleza wanazuoni wakituambia alqalb, roho hii ni ambayo sisi tuizungumzia kila siku, ni chombo kama anavyoeleza Sayyid Sheikh Abdullah bin Sayyid Ali Al-Ahdali alipokuwa akituelezea, atuambia alqalb ni chombo ambao chombo hicho Mwenyezi Mungu ametuumbia sisi wanadamu, ikiko ndani ya miili yetu, na chombo kama hicho huwa kinajazwa, na kinachojaza chombo kama hicho ni nafsi. Kwa hivyo tukizungumzia qalb, vile vile tunayazungumzia pia nafsi kuhusiana, kwa sababu ni vitu viwili ambavyo tunavizungumzia. Alqalb hujazwa na nafsi. Nafsi ikiwa itaijaza qalb kwa mema, ile itakuwa qalbun salim. Ikiwa nafsi itaijaza qalb na mambo yalokuwa mabaya zaidi, machafu yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi itakuwa ni nafsi, itakuwa ni hasara kubwa, na roho itakuwa imemili pabaya zaidi. Tukizungumzia roho, ni kiungo muhimu zaidi kwa mwili wa mwanadamu, na ndio utaona masala Mtume sallallahu alaihi wasallam akitueleza kwamba Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu wala haangalii miwili yenu na mavazi yenu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia roho zenu. Bimaana hizi roho zina kazi kubwa zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikamilisha kutuonesha umuhimu wa roho kuwa safi, kwamba ukitengea kila kitu kitakuwa kimetengea, na lau roho itakuwa ni mbaya, chafu, ina sifatul madhmuma, ina sifa zilizokuwa mbaya, basi tambua kwamba wewe minal khasirin. Ima ujitahirishe zile sifa almadhmuma ambazo kwamba ni mbaya zaidi, ambao kwamba zimejazwa ndani ya roho na nafsi. Ndio utaona hizi nafsi zenyewe pia zimegawanyika. Kuna nafsi lawama, nafsul mulham, nafsul amara, kuna nafsi radhi, kuna nafsi mardiya, kuna nafsi mutmainna, kuna nafsi kamil. Zote hizi ni nafsi na ni chombo kinachotumika kujaza roho. Ikhwa fil iman, ni lazima sisi tuzitahirishe roho zetu.
Ili kwa Mwenyezi Mungu siku hiyo tuwe miongoni mwa wale watakaokuwa na qalbun salim mbele yake jalla jalaluhu. Leo ikiwa roho zetu sisi hatukuzitengeza, hatukuzisafisha roho zetu vizuri, basi tutambue kwamba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tuko kwenye hali isokuwa mzuri. Ikhwa fil iman, hivi ndo tumefungua darsa letu na tutaenda taratibu insha Allah biidhni rahman mpaka tutakapofikia sehemu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ametuwafikia kwa taufiki yake. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mukaddima hunu mchache tuliofanya kuhusiana na roho na yatakaokuja mbele, Mwenyezi Mungu ajalie yawe ni faida kwa yule mwenye kuzungumza na wenye kusikiza na kufata pia. Mwenyezi Mungu awanufaishe na maneno kama haya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.